Ambao utachezwa tarehe 24 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za jioni. Na kama ambavyo tunashuhudia mdogo mdogo basi lile la Yanga likiwa linawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia wachezaji hapo na benchi la ufundi wakiwasili kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi yao hayo ya mwisho. Ni Kennedy Musonda akiongoza msafara wa wachezaji wa Yanga Sports Club kuwasili katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya mazoezi, lakini pia Shehani Hamisi Ibrahim tunamuona hapo, Nickson Kibabage, Stephane Aziz Ki tayari ana Pacome style kichwani akiwa na bleach kali safi tunaishuhudia hapo. Khalid Aucho, Mudathiri Yahaya, lakini na Metacha Mnata, Skudu Manoka Makudu Bela, Dennis Nkane, Max Nzengeli Mpia, Clement Mzize, Joyce Lomalisa Mambo, yes, Farid Mussa, Salum Abubakar, Salum Sure Boy, Yao Kouassi Attohoula na yeye tayari ana ile bleach, lakini pia mwenye siku yake maalum tunamshuhudia hapa Pacome Zouzoua akiwa na bleach limekolea kweli kweli, amewasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kufanya mazoezi. Ukitizama hapo unaona yo bleach inaonekana mbichi imekolea, bila shaka atakuwa amejipanga. Bila shaka atakuwa amejipanga kuhakikisha anawapa burudani wananchi Yanga Sports Club. Tunamuona hapa Augustine Okrah naye na bleach yake hivyo, lakini Joseph Gede yeye amewakilisha kwenye ndevu, kwenye kidevu tunaona bleach tayari. Kibwana Shomari ndio huyo ambaye naye tunamuona. Djigui Diarra tayari ana bleach kwenye kichwa chake, mlinda mlango namba 1 wa Yanga Sports Club. Wa alaikum salam Jonas Mkude, lakini nahodha msaidizi wa Yanga Sports Club Dickson Job. Djigui Diarra bleach imekolea, yani Pacome Day. Yanga Sports Club dhidi ya CR Belouizdad kutoka kule Algeria, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Tayari tumeshaanza kuona wachezaji na mionekano tofauti na vile ambavyo tumewazoea. Wengine walikuwa na nywele nyeusi, lakini leo tunawashuhudia wakiwa wameweka tayari bleach kichwani, maanisha kwamba wameunga mkono Pacome Day, ambaye Pacome tumezoea kumuona akiwa na bleach kichwani. Wachezaji mbalimbali tumewaona hapo akiwa Yao Kouassi Attohoula tulimshuhudia, lakini mlinda mlango namba 1 Djigui Diarra na yeye tunaona akiwa na bleach hiyo. Tumemwona pia Pacome Zouzoua mwenyewe mwenye siku yake tumemshuhudia naye akiwa na bleach. Mambo yanaendelea kuwa vizuri, na hapa Yanga Sports Club wamewasili kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua makundi dhidi ya CR Belouizdad kutoka kule Algeria, na mchezo utachezwa tarehe 24 mwezi huu wa pili mwaka 2024 katika dimba hili La Benjamin Mkapa. Na uwanja ulikuwa kwenye maboresho takriban kwa miezi mitatu hivi, ulikuwa kwenye maboresho na utakwenda kutumika kwenye mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika, Yanga kumkaribisha CR Belouizdad. Mambo yako vizuri, tumeona mashabiki wengi wakiwa wameitika kweli kweli kuhusiana na Pacome Day. Lakini kwa upande wa wachezaji pia kama vile ambavyo umeweza kushuhudia. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf, anahakikisha nakupa picha ambayo iko vizuri kweli kweli. Na nikwambie Mpenja TV tunapewa nguvu na KF Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni na ulinzi wa majumbani, basi waone KF Security.